Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuweka mikakati ya kijinsia katika eneo la uwezeshaji kwa wanawake na watoto. Amesema hayo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, wakati akifungua mkutano unaohusiana na masuala ya usawa wa kijinsia na uwepo wa miji salama na maeneo salama hususan kwa upande wa wanawake na watoto. Kama hapa anapoanza kuongea.
Sisi hapa Zanzibar, kama nilivyosema awali, tuna mikakati mingi ya kuondoa au ya kufanya usawa wa kijinsia, kuondoa unyanyasaji wa kijinsia, lakini vile vile kuwawezesha wanawake. Najua moja katika mambo muhimu sana ni uwezeshaji. Na kama mnavyojua tunawezesha makundi ya wanawake mbalimbali, lakini vile vile maeneo wanaofanyia shughuli zao, ikiwa ni masokoni, ikiwa kwenye vituo vya mabasi huko, ikiwa maeneo mbalimbali yana usalama wa kutosha wa wao kuweza kufanya shughuli zao bila bughudha. Zanzibar sisi tumeshapiga hatua kadhaa kwa upande wa sera. Tuna sera nzuri, tuna sheria nzuri, lakini utekelezaji pia umeanza. Kuna maeneo mengi hapa Zanzibar sasa hivi tumejitahidi kuhakikisha kwamba miundombinu pamoja na usalama wa wanawake na watoto wa kike. Kwa hivyo sisi tumepiga hatua, lakini lengo la mkutano huu ni kubadilishana mawazo. Na mambo haya yanafanyika dunia nzima, kila mtu ana mkakati wa aina yake. Ni vizuri tukajifunza kutoka kwa wenzetu vile vile wamefikia wapi, ili na sisi yale mazuri tuendeleze katika nchi yetu. Kwa hivyo nafurahi kwamba mkutano huu umeamuliwa kufanyika Zanzibar wakitambua juhudi zetu katika eneo hili.
Nikiripoti kutokea katika ukumbi wa Madinatu Bahari, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Unguja, Abdal Balozi wa Sema Africa Media.